Wanafunzi wa kidato cha nne kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, walimu, wazazi, wanafunzi wenzetu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kukualika leo hii katika sherehe yetu ya mahafali ya kidato cha nne ili usherehekee pamoja nasi na zaidi uweze kusikia mafanikio yetu pamoja na changamoto zinazotukabili. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukurani kwa uongozi mzima wa shule yetu, kwani wamekuwa wazazi bora waliotuongoza katika msingi imara ambayo itatusaidia sana hata baada ya kuwa tumemaliza elimu yetu. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza tukiwa wanafunzi 131, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo maradhi, utoro, uhamisho na ukosefu wa fedha, tumebaki wanafunzi 86, wavulana wakiwa 17 na wasichana wakiwa 69. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio tulionayo katika shule yetu ni kuwa na chumba cha kompyuta kwa ajili ya kujifunzia walimu, wanafunzi pamoja na mashine ya kutolea nakala kwa ajili ya kuchapishia na kutolea nakala za mitihani hapa shuleni, pamoja na miti mingi inayotuletea hewa safi na vivuli. Ndugu mgeni rasmi, pamoja shukurani nyingi, lakini tunapenda kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, kujenga madarasa 8 imara na ya kisasa pamoja na ofisi 4 za walimu. Mama Samia oye! Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengi ni uwezo wetu mkubwa kitaaluma. Ni kweli kuwa iwepo wa walimu bora ndio umekuwa sababu ya shule yetu kushika nafasi ya kwanza katika mitihani yote ya kujipima tunayofanya na shule jirani. Ukiachilia kuwa vizuri, tunapata maarifa stahiki ambayo tulipaswa kuwa nayo na tunatumaini yatatusaidia sana katika kupambana na changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii yetu. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio haya, kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikitusumbua. Miongoni mwa changamoto hizo ni ukosefu wa vitabu vya kutosha, uzio, hosteli 2 kwa wasichana na wavulana, vyoo vya wasichana na wavulana, matundu 13 kwa vyoo vya wasichana na matundu 10 kwa vyoo vya wavulana, nyumba za walimu 13, samani za ofisi za walimu, viti 24 na meza 24, magoli au milingoti ya chuma, football, netball na handball. Gharama za vifaa au bomba ni 2,715,500. Simenti mifuko 4 ambayo kila mfuko mmoja una thamani ya shilingi 18,000. Kwa mifuko 4 ni shilingi 72,000. Nondo milimita 16 kwa thamani ya shilingi 50,000. Idadi moja ya makadirio ya usafiri kutoka Dar es Salaam ni shilingi 200,000. Makadirio ya fundi ni shilingi 150,000. Jumla kuu ya mahitaji ya magoli ya viwanja pamoja na ufundi ni shilingi 3,187,500. Mabomba mawili ya maabara kupaua na kufanya finishing. Pia tunakushukuru wewe mbunge wetu kwa kutenga muda wako na kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii muhimu nayo kihistoria. Mzava oye!
Si suluhisho la umaskini, hapana, bali ni silaha ya kupambana na maradhi, ugonjwa na ujinga. Na miombeni, wanasema watu wa dini, vitabu vya dini vinasema kazi ya kusoma ni kuanzia ukiwa mgongoni kwa mama mpaka unaingia kaburini.
Kazi ya kusoma ni kuanzia ukiwa mgongoni kwa mama mpaka unaingia kaburini. Na bahati nzuri katika risala hapa imezungumza ni thuluthi moja ya watoto wa kiume waliomaliza, lakini thuluthi mbili za watoto wa kike ndio waliomaliza. Ni thuluthi moja ya watoto wa kike ndio waliomaliza, lakini thuluthi ni thuluthi moja ya watoto wa kiume, lakini thuluthi mbili ni za watoto wa kike, yani ni watoto wa kiume, yani asilimia 60, tuseme asilimia 70 ni watoto wa kike wamemaliza. Hongereni sana, hongereni sana. Nataka kumiambieni kwa hapo mlipo mnasubiriwa mno. Hapo mlipo mnasubiriwa mno. Mambo mazuri, ukitaka mambo mazuri yafanikishe, washirikishe wakina mama. Na ukitaka mambo mabaya pia yawe mazuri, washirikishe pia wakina mama. Wana mambo mawili. Vitabu vyetu vya dini vinasema mwanamke ana nuru mbili. Ukimpeleka kwenye ubaya ndio unazidi huo ubaya, lakini ukimpeleka kwenye mwema ndio unazidi wema. Ndugu zangu, ni kina mama na hasa watoto mnaomaliza, nataka kumwambieni sasa hivi ni kama kwamba mnasubiriwa mno. Hapo mlipo tayari mnasubiriwa na anasa za namna kwa namna. Mnasubiriwa kila kitu hapo. Wauza baa wanamisubiri, watu hao alikuwa anasema mwenyekiti hapa, mafataki wanamisubiri. Lakini wallahi hapo mlipo wazazi wenu walipomifikisha, mnatakiwa mfanye juhudi zaidi, mjiendeleze. Ukimwelimisha mama, umeelimisha jamii. Mheshimiwa, mimi nataka kuambia tu kina mama na kina baba kwamba tuwatunzie watoto wetu, tuwape watoto wetu elimu. Hakuna zawadi nzuri ya kumpa mtoto kama elimu. Hakuna zawadi nzuri itakayomsaidia mtoto wako na haswa mtoto wa kike kama elimu. Ataepuka na unyanyasaji, ataepuka na dhuluma za kila aina pale mtoto wa kike atakapokuwa amesoma. Asanteni kwa kushiriki.
Sana elimu, wala usimwache aende zake, kwa maana ndiyo uzima wako. Neno maana ya kukamata ni kushika, ni kuhakikisha kile ulichonacho hakiondoki kwenye maisha yako. Elimu ni jambo moja lililokuwa la muhimu sana, la maana sana kwenye maisha yetu sisi wanadamu. Pasipo elimu hakuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika. Haijalishi ni elimu ipo katika mazingira ya aina gani. Kuna ubaya nao pia unataka elimu, kuna uzuri nao pia unataka elimu. Lakini elimu tunayojaribu kuiangalia siku ya leo ni elimu bora yenye kuleta manufaa na mafanikio makubwa kwenye maisha tulionayo, kwenye jamii hii, kwenye kizazi hiki cha Tanzania. Na ndio maana maandiko matakatifu yanatuambia kwamba mkamate sana elimu wala usimwache aende zake. Niombe niseme mambo machache yanayotokea kutokana na faida ya elimu. Elimu inaleta faida mojawapo, tunaona kama leo tulikuwa tumemwalika mbunge wetu Mzamba, angekuwepo hapa. Kilichosababisha aweze kufikia hatua ya kuwa mbunge ni kwa sababu alikamata elimu. Kwa hiyo ninawasihi watoto ambao leo mmehitimu kidato cha 4, elimu haina mwisho. Kama ambavyo wameongea wengi, diwani amesema ana miaka 71. Pamoja na umri wa miaka 71 bado anasoma. Na kusoma kwake hapo alipofikia sio anataka kazi, anataka kujua. Kwa hiyo swala la elimu ni la muhimu sana. Lakini pia tunaona mazingira ya elimu yanaleta faida katika maeneo mengi ambayo siwezi nikaelezea, wengi tunayafahamu. Ninaomba nitoe tahadhari kwa vijana ambao mnamaliza leo kidato cha 4. Inasikitisha kuona kwamba tulikuwa tuna watoto 131. Inasikitisha na inauma. Lakini leo watu wanahitimu watoto wetu 86. Inauma. Unajiuliza hao watoto 40 nao wameenda wapi? Hao watoto 40 nao walikuja hapa wakiwa na wazazi au walijileta wenyewe? Lakini cha ajabu na cha kushangaza, sio wote wameweza kusitisha elimu kwa sababu maalum ambazo zipo nje.
Tu watoto wote wameahidi wanakwenda kidato cha 5. Sasa moja kwa moja nipende kumshukuru mwenyekiti wa bodi, mwalimu mkuu na viongozi wote meza kuu kwa utayari wa kuhudhuria jambo hili na kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Niliyesimama mbele yenu kwa majina ninaitwa Emmanuel Mng'ong'ose, ni diwani wa kata ya Lutindi, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Wanafunzi hawa 86 wa siku hii ya leo walikuwa na wenzao wengine 45 ambao jumla yao ilitengeneza watoto 131. Lakini Kwa sababu zilizotajwa ikiwemo uhamisho, maradhi, utoro na kukosa fedha. Hili la uhamisho na maradhi namwachia Mwenyezi Mungu, na tunawapongeza wale waliohamisha wakaenda kuendelea na shule. Lakini nizungumzie swala la utoro. Mwenyekiti wa bodi umezungumza sana hapa. Tunaamini wale waliokuwa wamehamishwa wameendelea na masomo, lakini wito kwetu sisi wazazi, wiki hii tuliopo sasa hivi ni wiki ya kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Swala la kumkosesha mtoto elimu kwa namna moja au nyingine ni ukiukwaji wa haki ya huyu mtoto, unakuwa umemnyanyasa mtoto wako. Na leo hii hata hawa 86 wametuahidi wote watafaulu, watakwenda kidato cha 5 na vyuoni na mambo mengine. Tunaomba wito kwetu sisi wazazi, tusiende kuwanyanyasa watoto hawa kwa kuwakosesha haki yao. Wao wamepambana darasani, wamefaulu vizuri, na wewe mzazi ni jukumu lako sasa, hakikisha mwanao anakwenda shule wakati utakapofika. Lakini sambamba na hao, wapo wanaoendelea sasa, na mwakani Januari tunakwenda kuwa na watoto wa kidato cha kwanza. Wale waliokuwa kidato cha tatu watakuwa cha nne, wa kidato cha pili watakwenda cha tatu, hali kadhalika wa kidato cha kwanza watakwenda cha pili. Wito, hatuamini kama hao watoto 100, watoto 45 kati ya wale 131 waliachia hewani tu, lakini wana muendelezo. Kwa hiyo tushime kwetu sisi sote, kuanzia hivi sasa, chukua muda wako kufuatilia maendeleo ya mtoto. Shirikiana kikamilifu na walimu hawa. Leo watoto wameimba hapa kwamba walimu wamemaliza jambo lao, sasa tunakuja huko, wazazi mtupokee. Hebu tukaungane na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kumtetea mtoto wa Tanzania au mtoto wa Afrika na mtoto wa dunia hii, kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto hao. Shehe wetu kasema hapa, hao walipofikia sasa hivi jamii inawatamani kwa namna tofauti. Yapo hayo mafataki, wapo wajomba, wapo kina nani wenye nia tofauti ovu. Ewe mzazi, ewe mwagwa, leo kawe kajishikilie mwenyewe, lakini ukawe kioo na dhamira nzuri mbele ya wazazi wako. Lakini na sisi wazazi twende tukawalinde watoto hawa watimize malengo yao. Leo hii tunazungumza na kundi kubwa, na hii pia Mheshimiwa Mbunge Timotheo Mnzava alisema niwapongeze tena wasichana wote waliohitimu kwa wingi wenu. Tumezoea madarasa mengi wanakuwa wanaume wengi, lakini darasa hili wakina mama. Kwa hiyo pongezi pia na kwa uongozi wa kata hii na kwa wazazi wote kwa namba hii kubwa ya wasichana hawa. Tukamshike mkono msichana huyu anayemaliza leo katika njia yake anayotakiwa kwenda. Mheshimiwa Rais aliongoza kampeni ya magauni manne, au sio? Tunaijua wote, si ndio? Magauni manne ambalo ni la mwisho, la tatu lazima ufike chuo kikuu. Hivyo basi tunaomba sisi kama wazazi tukawasaidie hawa wakafikie malengo yao, wasiishie hapo walipo. Jambo jingine, nipende kuwapongeza walimu wetu, lakini pamoja na hayo niungane na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu kwa ajili ya shukrani zilizotoka shuleni kwa ajili ya miundombinu hii. Watoto wamesema kwenye risala, serikali ya awamu ya sita imejenga madarasa 8 na ofisi 4. Nani kama Samia? Nani kama rais wetu? Sisi ni nani hata tusiyaseme haya? Kama watoto wahitimu wameyasema, na sisi wazazi sasa ni zamu yetu kutimiza wajibu. Mheshimiwa Rais ametekeleza jukumu lake, ametuwezesha, tunaona, tunajionea madarasa yalivyo bora, walimu wameitwa hapa mbele, wako vizuri, walimu ni wengi. Sasa ni sisi kupambana na watoto wetu. Peleka mtoto shule, timiza wajibu wako.
Lakini jambo jingine, walimu mmepongezwa, elimu bora. Yuko mwakilishi hapa wa idara ya elimu, na uzuri na mimi ndio mwenyekiti wa kamati hiyo ya elimu, kwa hiyo idara hii iko chini yangu, na mheshimiwa diwani hapa ni mjumbe wangu wa kamati miaka 3 sasa. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kuwashika mkono na kutekeleza yale mliyoyahitaji. Changamoto ni nyingi zimezungumzwa, ikiwemo swala zima la vitabu. Ni watoe shaka, serikali ya awamu ya 6 imeendelea kuunga mkono jitihada zetu sisi katika jamii kwa kuleta vitabu tofauti tofauti. Katika halmashauri yetu ya wilaya kwa mwaka wa jana uliopita wa fedha tumepokea vitabu awamu 2 na zote mwalimu mkuu zimefika, au sio? Na hapa kwa kuwa upungufu bado unaendelea, jambo hili pia tunalichukua na tunaamini mwaka huu wa fedha tutapokea vitabu vingine. Lakini imezungumzwa swala la uzio pamoja na hostel. Niagize, niombe mwenyekiti wa bodi unisaidie ukishirikiana na mkuu wa shule na idara ya elimu pamoja tupate mipaka sahihi ya eneo la shule, tujue gharama sahihi ya uzio wa shule. Mheshimiwa mbunge Timotheo Mnzava yuko tayari kulibeba jambo hili kushirikiana na serikali kwa ajili ya kuhakikisha uzio wetu unapatikana. Lakini sambamba na hilo, kwa wenzetu Mheshimiwa diwani pamoja na kamati ya siasa, ni waombe nasi tuwe tayari na wenye viti wa vitongoji kushiriki kwenye misaragambo. Tukisema tunakwenda kuchimba msingi kwa ajili ya uzio, tuungane pamoja, jambo hili likawe historia. Na madarasa nimejionea mwenyewe kupita, nimeona maboma yale ya madarasa, lakini nimeona vile vyoo, hakika vina upungufu mkubwa. Kwa K tunahitaji matundu 13, kwa M matundu 10, ni matundu mengi. Lakini jambo hili tayari nimeshawasiliana kupitia ofisi ya Mheshimiwa mbunge kujua lini tunaweza tukafanya, lakini jambo hili tayari wenzetu wa halmashauri limeshaandikiwa kupitia mradi wa EP4R. Kwa hiyo tunaamini tunasubiri fedha tu kwa ajili ya kukamilisha hivyo vyoo pamoja na yale madarasa. Lakini jambo jingine ni kuhusu maboma yale ya maabara. Mimi binafsi niwapongeze wananchi na uongozi wa kata ya Mkumbara. Hatua ile ni kubwa mno. Zipo kata ambazo hazina kabisa maboma ya haya majengo. Mimi ni waahidi kama mwenyekiti wa kamati kupitia mbunge wetu Timotheo Paul Mnzava pamoja na mfuko wa jimbo, lakini na jitihada za serikali ambazo sasa hivi tumekuwa tukipokea milioni 30 kwa shule 6 kila mwaka, yani jumla ya milioni 180. Kwa hiyo naamini mwaka huu wa fedha, mwalimu, hatutakuacha nanyi, tutaleta fedha kwa ajili ya kukamilisha mabomba ya maabara. Risala mmeliweka kwa mapana yake mazuri, risala nimeipokea. Lakini pamoja na hayo, michezo ni furaha, michezo ndiyo inatuunganisha pamoja. Leo hii tumeona hapa michezo mbalimbali, vijana wana vipaji tofauti tofauti. Sasa hivi tunakwenda, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameunga mkono jitihada za michezo. Sote tunajua kila timu ikienda uwanjani inapambana, inajua kuna goli la mama, na hata leo wapo watakaopata mzigo wa mama. Hivyo basi, katika jambo hili, baada ya kumshirikisha Mheshimiwa mbunge Timotheo Mnzava, amenielekeza kwamba niwape taarifa kwamba Mungu atakapojalia, wiki ijayo atakaporudi, tutakuwa na kikao kwa ajili ya kujadili mfuko wa jimbo, fedha zile za mfuko wa jimbo. Na amesema niseme nisiseme, niseme nisiseme. Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, jambo alilonielekeza kwenye eneo hili, kuna bajeti ya jumla ya shilingi milioni 3 kama .1 .2 kwa ajili ya kupata vile vifaa. Mheshimiwa mbunge ameahidi wiki ijayo tutakapokaa kwenye kikao, moja ya kitu ambacho ameshasema kiko moja kwa moja ni kuleta fedha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuanza zoezi hili.
Jina langu naitwa Julieta Francis Thomas, natokea Mkumbara, ni mhitimu wa kidato cha 4 2023.
Shule yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo changamoto za kukosa vyoo bora, matundu ya choo ni machache. Tunaiomba serikali itujengee vyoo bora ili kufanya wanafunzi wengine kubakia shuleni.
Labda sasa kwa sasa hivi mnajisaidia wapi sasa?
Kwa sasa hivi, kwa muda huu wanafunzi wakiwa shuleni, saa nyingine wanaweza wakatoroka wakaenda huko sehemu nyingine mapolini kwa ajili ya vyoo sio visafi, vinaweza vikatuletea magonjwa. Kwa hiyo serikali itujengee vyoo bora ambavyo vitatukinga na magonjwa na vyoo ambavyo vitafaa katika mazingira yetu ya shule.
Jina lako tena?
Jina langu Julieta Francis Thomas.
Jina naitwa Rajabu Ramadhani Mshami, ni mhitimu wa kidato cha 4 shule ya sekondari Kwemdimu, Tanga. Changamoto ambayo inatukumba katika shule yetu ni swala la michezo. Katika swala la michezo, vifaa vya michezo vimekuwa ni vichache sana, na hivyo vinafanya vijana sisi tunashindwa kucheza, kufanya ina maana kucheza michezo, kwa sababu mchezo wa mpira ni moja kati ya ajira kwetu sisi vijana. Kwa hiyo ombi na mazumuni ni kwa sababu tunaiomba serikali iweze kutuwezesha kupatikana kwa vifaa vya michezo ili tuweze kuinua vipaji vyetu sisi vijana.
Labda sasa kama nyinyi wanafunzi pale tumeona kwamba uwanja sio mzuri. La uwanja nao unazungumziaje hilo?
Uwanja sio mzuri, lakini tunajitahidi tu kucheza, lakini sasa pale uwanja sio mzuri ndo tunacheza tu, ina maana michezo inakuwa tunacheza mchezo ambao ni kanuni za michezo hapa nchini kwetu.
Sasa kama muhitimu, nini ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Naam. Ombi langu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naiomba iweze kutukamilishia vifaa vya michezo ili kuinua vipaji vya sisi vijana, na michezo ni afya kwetu.
Jina lako tena?
Kwa majina naitwa Rajab Ramadhani Mshami.
Mimi ni Omari Bakari au jina maarufu Sengasu. Tutakuwa tunawashauri walimu na kushirikiana nao pamoja kwa ajili ya kuongeza haya matundu.
Sasa kwa sasa hivi sasa watu wenu wanajisaidia wapi? Nyie kama wazazi.
Wanajisaidia shuleni lakini kwa hali ya shida shida. Kwa hiyo ndio maana tutashikana vizuri na wazazi ili jambo lende kwa haraka ili waweze kuwa katika hali nzuri.
Sasa wewe kama mzazi, nini ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa Mama Samia, tunamuomba na yeye pia atupe kampani kupitia swala hilo.
Jina lako tena?
Mimi ni Omari Bakari Sabuni au Sengasu jina maarufu, Dr. Sengasu.
Happiness Filimoni. Naahidi ya kuwa watoto hawa tunaomba waendelee, wasibaki nyumbani, tutawaunga mkono kwa hali na mali.
Sawa sawa.
Jina lako tena?
Happiness Filimoni.
Nadhani changamoto hii ni ya muda mrefu. Mipira tunapambana kufanya kwa ngazi ya shule. Kuna vifaa ambavyo ni vigumu kupata kwa ngazi ya shule, mfano kwenye magoli ya chuma kuna ule wavu, kwa mfano mpira wa mguu, mpira wa pete, volleyball. Kwa hiyo yote hivyo vinahitaji gharama kubwa kidogo. Ndio maana hata leo kwenye risala tumeweka jambo hilo ili walau wadau wa elimu watusaidie tupate magoli yaliyo bora, wanafunzi wacheze kwenye mazingira ambayo ni salama, na pia tuamshe vipaji vya wanafunzi, sababu hapa shuleni kwetu tuna walimu mbalimbali waliosomea michezo, wengine paka na daraja C, leseni ya mpira wa mguu. Kwa lengo kubwa tukipata viwanja vizuri, hawa wanafunzi kupata uwanja mpana wa kujifunza michezo na kujiajiri wenyewe.
Pala mgusia changamoto ya uzio wa shule, na kule shule haina uzio. Ni kipi unazungumza?
Asante, ni kweli kuna umuhimu mkubwa sana. Maana muda mwingine mko darasani, mtu anapita katikati ya shule, na muda mwingine labda anapita katikati ya uwanja ule, tunatumia nguvu nyingi sana ule uwanja, tunapanda nyasi hizi za kawaida, nyasi bandia hizi kwa ajili ya kuwa bora kwenye michezo. Lakini wananchi wanapita pale katikati wanauharibu. Kwa hiyo mara nyingi bila kukiambia hata kwa kawaida, lakini si waelewa kwa haraka. Kwa hiyo tukaona uzio ndio tiba kubwa. Ili tupata uzio kwanza, wanaokata katikati ya shule hawatakatiza. Uwanjani kule hawatakatiza. Pia itasaidia usalama wa shule. Maana yake itakuwa watu wanaingia kwenye geti moja, wale wanaokata katikati ya shule itakuwa hawapo. Kwa hiyo tumeona tukipata uzio kwa upande wa shule yetu hapa, tutakuwa tu kwenye mazingira salama zaidi.
Yote kwa yote, unaito gani kwa serikali?
Asante. Mimi nadhani serikali kwanza ya awamu ya 6 naishukuru sana. Imefanya kazi kubwa mno. Toka tumetoa malalamiko ya madarasa, imetujengea madarasa 8 mapya.
Na ofisi 4. Tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya 6 wamefanya kazi kubwa. Lakini pia tuna ombi letu lingine. Hapa tulipo hakuna nyumba ya mwalimu hata moja. Kuna emergency zingine zinatokea. Nasikia mwalimu awepo site ili aweze kulitatua. Inashindikana. Na pia hata ule utashi wa walimu wakiwa jirani na wakiwa mbali ni tofauti. Kwa hiyo hapa walimu wakipata nyumba zao angalau at least nyumba hata 3 au 4 inaleta ukaribu fulani. Hata ule mwalimu kwenye vipindi vya jioni kujitolea anakuwa hawazi kwenda mbali. Kwa hiyo itawasaidia. Kwa hiyo tumeona nyumba za walimu ndio muhimu zaidi, walau hata nyumba chache za kuanzia. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa serikali ndio huo, tupate nyumba za walimu hata za kuanzia. Na lingine pia nadhani tuna maabara ambayo iko kwenye usawa Lenta, maabara 2. Zile maabara tunaomba zimaliziwe ili watoto wajifunze kwa vitendo kwenye masomo yao ya sayansi. Zile maabara ni muhimu mno kwa kipindi hiki ambacho wanafunzi wengi tuna kwenye nchi ya viwanda. Sababu bila kuwa na maabara inakuwa sio maeneo rafiki kwa wanafunzi kujifunza. Inawezekana mwanafunzi ana ndoto yake nzuri kwa masomo ya sayansi, lakini kukosa maabara anakosa ndoto hiyo. Kwa hiyo niombe serikali au nitoe rai. Najua anapambana, tupate madarasa 8 na ofisi 4. Tuombe tena na tena serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan watusaidie maabara zijengwe na zimalizike, ili wanafunzi hawa wajifunze mazingira salama na nzuri zaidi, wavutiwe kwenye masomo ya sayansi. Baadaye tupate wataalamu wa sayansi kwenye afya na kwenye viwanda vyetu. Pia kingine nadhani cha kuzungumzia hapo ni eneo ambalo nazungumzia ni la hostel. Shule hii unavyoona watu wanatoka mazingira mbali mno, wengine wanatoka kule milimani, wengine huku zaidi ya kilomita 7, 10, 12. Kwa hiyo wanatoka mbali zaidi, hasa watoto wa kike. Wakipata mazingira salama ya kujifunzia ambayo ni hapa hapa shuleni, wanafunzi hawa mimi na imani watakuwa na nguvu kubwa ambaye Mama Samia ameonesha wanafunzi wa kike watafaulu zaidi na kuonesha kwamba wao wanaweza kama rais wetu alivyokuwa ameweza. Kwa hiyo niombe tupate hostel hata za wasichana kuanzia, itajenga mazingira mazuri kwa watoto na baadaye kuwa viongozi bora.
Okay, majina yako tena?
Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Lala, mkuu wa shule Kwemdimu Sekondari.